Sasa zile shuhuda zingine nimewapa za mbali, lakini si nimewapa hapa hapa pia. Wa kuona na nataka niwaambie ya kwamba kama utamtafuta Mungu kwa njia yoyote ile, Mungu ataonekana kwako. Na nataka niwatabirie mchana wa leo kwamba huu ujenzi ambao tunaanza Jumapili, huu ujenzi ambao tunaenda kuweka pesa, na kama utashiriki kwa uaminifu, maisha yako yataanza kubadilika. Hutakuwa vile ulivyo, hutakuwa vile ambavyo uko. Mimi nikasema nitatoa 10,000. Bibi yangu akasema atatoa 10,000. Na ni mpaka tutoe hata kama ni kukopa, kwa sababu kwa njia hiyo tutafungua milango ya maisha yetu. Najua umaskini umechosha. Nani hajachoshwa na umaskini? Nyosha mkono kama umaskini haujakuchokesha. Haya, labda mnaenda haraka. Haya, kama unatamani utajiri nyosha mkono. Nataka niwaambie ya kwamba Mungu anaachilia utajiri kwetu, maana hapa hakuna maskini. Na ili Mungu alete maono ya kujenga kwenda juu, alikuwa ameona hakuna maskini, hakuna tajiri anayekaa juu ya ghorofa. Maskini ndio wanakaa chini, matajiri wanakaa juu. Na sisi tunaenda wapi? Sisi tujipigie makofi. Sisi tunaenda juu. Unajua hata Yesu ili wamtayarishie ile last supper, meza ya Bwana, walimuuliza tukutayarishie wapi? Akasema nendeni mtamuona huyo mwanafunzi wangu, mwambieni auonyeshe chumba wapi? Juu ya ghorofa. Hakutaka haya mambo madogo. Sisi tunasema Yesu alikuwa maskini. Hapana. Biblia inasema Yesu alizaliwa kwa njia ya umaskini, lakini njia inamaanisha ni maskini, ili wale maskini nao wamfuate, wabadilishe maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Yeye angeweza kuenda nyumba ya mfalme anytime, maana ni mtu ambaye alikuwa anajulikana, mtu ambaye ana nguvu, kwa sababu alikuwa amesimama kwa ajili ya wanadamu. Na wewe kama utasimama kwa ajili ya wanadamu wengine, na usimame kuhakikisha ya kwamba unafanya huduma kwa njia yoyote, kwa njia hata kama ya shida, ni mpaka utamwona Mungu. Ukawa na vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, na ndio niliwazaa. Mtoto wa kwanza wangu anaitwa Shadrach, mtoto wa pili anaitwa Meshach, mtoto wa tatu anaitwa Abednego. Maana mimi nilikuwa nishaona kitambo, nikamwambia huyu hutazaa mtoto msichana na utazaa watoto watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Sema kama sikukwambia kabla hujazaa. Siku anaenda kuzaa mtoto wa kwanza, siku anaenda hospitali akamzaa mtoto wa kwanza ambaye sasa atamuita Shadrach. Nikamwambia hivi mchana, nimeona mtoto amelazwa hapa kitandani. Akaona ni matani, jioni hospitali. Sasa kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi, jina la Bwana barikiwe. Sasa huyo Shadrach, Meshach na Abednego, na ni mpaka nyinyi Shadrach, Meshach yuko shule na Abednego. Shadrach ni huyo anachukua picha, alimaliza form 4 anataka kwenda university. Meshach yuko shule, yuko form 3 sasa. Abednego ni hii. Ni mpaka msimame na Mungu, maana mlibeba majina ya uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo Shadrach, Meshach na Abednego walipoambiwa na mfalme Nebukadnezar kwamba wainamie Mungu mwingine, walisema hivi: sisi tumeamua hatutainamia Mungu mwingine, hata kama huyo Mungu wetu hatatutetea. Na huo ndio uamuzi tunataka. Hata kama hatatutetea, hatutasimama na mwingine, tutasimama na yeye.
Yesu asifiwe. Unajua yale mashaka mashaka ya kwamba sasa hata nikitoa atakuwa sina kitu, nikienda kanisani hata nguo hazijafuliwa. Unajua watu wengine wanatoka kanisani kwa sababu ya nguo hazijafuliwa. Nguo si utumishi. Nguo zangu zitafuliwa na nani? Na hii ndiyo siku yangu. Hapana. Ziache uone kama hazitafulika hizo nguo. Maana Mungu yuko tayari kukupigania wakati unapomtafuta. Ndio maana akampigania Shadrach, Meshach na Abednego, na wakati wako kwa tanuru ya moto bado hawachomeki. Naweza kuwa kuna jaribu kubwa kama tanuru ya moto, halitakuangamiza hilo jaribu wakati unapoendelea kumtafuta Mungu. Naweza kuwa kuna magonjwa yamekutatiza, hayatakuangamiza. Nataka nikwambie mchana wa leo, waenda kufunguliwa, waenda kuinuliwa, waenda kuponywa, maisha yako yanaenda kubadilika. Jina la Bwana libarikiwe. Acha tusimame. Tunataka tumwambie Mungu ya kwamba badilisha maisha yetu, tuko tayari. Badilisha maisha yetu, badilisha, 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 badilisha. Na Mungu yuko tayari kubadilisha maisha yetu na kuhakikisha kwamba tunaishi maisha mazuri, maana ndio mpango wa Mungu kamili. Ni mpaka Mungu akabadilishe. Utamwambia Mungu, badilisha maisha yangu. Bwana asifiwe. Hakuna wa kufanana na Yesu. Oh, hakuna wa kufanana na Yesu. Na naye hakuna wa kufanana na Yesu. Na naye hakuna wa kufanana na Yesu. Oh, anaweza Baba. Haleluya. Na naye anaweza Baba. Acha Baba. Oh, Jehova, Jehova, Jehova. Oh, anaweza Baba. Jehova, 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 Jehova. Weka watu wako Baba. Fanana naye anaweza Baba. Baba yangu. Naweza, hakuna wako. Na naye anaweza Baba. Oh, Jehova. Fanana naye anaweza Baba. Oh, Jehova. Oh, hakuna wa kufanana na Yesu. Na naye hakuna wa kufanana na Yesu. Na naye hakuna wa kufanana na Yesu. Oh, anaweza Baba. Baba. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Na naye anaweza Baba. Mungu wangu naweza, hakuna wako. Na naye anaweza Baba. Haleluya. Naweza, hakuna wako. Na naye hakuna wa kufanana na Yesu. Oh, hakuna wa kufanana na Yesu. Oh, anaweza Baba. Nyosha mikono yako juu sasa. Mwambie Mungu Mbele zako Bwana, wewe mwenyewe niko hapa mbele zako wewe Bwana. Haleluya.
Roho wa Mungu anatembea juu yako. Roho wa Mungu anabadilisha maisha yako. Roho wa Mungu anagusa maisha yako. Achilia, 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 ndio hiyo. Ndio, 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 ndio. Toa, toa, toa mchana wa leo. Vijana baba shara. Ndio, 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 ndio. Nguvu za Mungu, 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 nguvu za Mungu. Hizo, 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 hizo.